Athari za maandamano, uharibifu wa mali na raia kupoteza maisha ndio limewachochea viongozi kumaka.
Wangali wanafanya upasuaji kwa mgonjwa mmoja ambaye risasi lake limekwama kwa shingo, ambayo ilihitaji upasuaji maalum na umeanza asubuhi ya leo.
Hii leo gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti akionekana kutamaushwa na matukio ya hapo jana kaunti hiyo. Sasa anamtaka Rais William Ruto kuandaa kikao cha haraka na viongozi wa upinzani katika kutafuta suluhu.
Call them and sit down with them. Sasa ukiita watu wakatae ndio tunajua, na mkiitana muitane in public tujue mumeitana, ndio tujue ni nani anafanya nini, ni nani anakataa. Yeah. Kwa sababu sisi hatutakubali nchi yetu iende mahali inaenda.
Matamshi ya Wavinya yakiungwa mkono na naibu wake Francis Mwangangi ambaye amelaani vikali ghasia za jana katika kaunti hiyo, akisema kuwa kuna uwezekano mkubwa baadhi ya waandamanaji hawakuwa wakazi wa Machakos ila watu walioletwa kuzua vurugu.
Nobody is against peaceful demonstrations. But we are against demonstrations that are not peaceful, that are not orderly.
Walikuwa wakizungumza wakati wa makubaliano ya utendakazi baina ya serikali ya kaunti ya Machakos na wahudumu wa afya, ambapo wamekubali kusitisha mgomo ambao ungeanza Jumatatu wiki ijayo.
We are suspending this until Friday the 21st. Why are we doing this? Because the county government, as I have said before, has given us an offer of issuing promotion letters to all healthcare workers.
Katika makubaliano hayo, serikali hiyo hatimaye imeafikia kutekeleza baadhi ya matakwa yaliyokuwa yakishinikizwa na muungano wa wahudumu wa afya katika kaunti hiyo KMPDU, ambapo wahudumu wa afya takriban 422 watapandishwa vyeo na kupata nyongeza ya mishahara.
Zetu. So whatever we are
Nikiripotia K24 TV, mimi Electin Odera.